Lakini baadaye tusilaumiane kwa sababu hakuna biashara itaruhusiwa kufanyika barabarani. Sasa hapa umebeti na kule umebeti, utajua. Huku umekosa, kule umekosa, sijui utaenda wapi. Kwa hiyo waambieni wananchi, kama walikuja hapa wakasema wabipibipi warudi barabarani, ukibipi sisi tutakupigia na ujumbe utakufikia. Warudi hapa waje kufanya biashara wapi? Hapa. Wakichelewa watakuta chao, tumesema chelewa chelewa watakuta mwana si wako. Watapewa wengine, watakuwa na tangatanga. Kwa sababu haya masuala tuko nayo makini sana na tuko tunamaanisha. Tunahitaji wafanyabiashara waje sehemu ambayo ni rasmi kufanya biashara zao. Na hii sehemu mbona ni nzuri? Watoke barabarani, Watandika, Wambagala, wamekuja hapa kujiegesha. Waje hapa kufanya biashara. Hatutaki kuona wafanyabiashara anafanya biashara kwenye maeneo ambayo ni kinyume na sheria na utaratibu ambao umewekwa. Huwezi kufanya biashara kwenye reserve ya barabara ya TANROADS, reserve ya barabara ya TARURA. Ukifanya biashara kwenye maeneo yale utachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu sheria zipo na ziko wazi. Kwa maelekezo ya uongozi wa wilaya, wafanyabiashara wote wadogo wadogo, haya maeneo mlishapewa, mkapima, mkajenga, mje kwenye maeneo haya, tokeni barabarani. Afisa tarafa, nataka watu wote watoke barabarani waje hapa wafanye biashara, kwa sababu ndio eneo ambalo tumelitolea maelekezo, na eneo ni zuri na watu wapo. Lakini pamoja na hayo, RTO, DTO, RPC, timu yako nzima, waelekezeni magari yaje huku, pigeni faini. Kwa sababu haileti maana eneo lipo, magari yanafojifoji tu kule barabarani. Tumetoa maelekezo magari yaingie hapa tena kuanzia sasa hivi, elekezeni pale magari yaingie hapa kuanzia sasa hivi. Kuanzia sasa hivi, afisa tarafa, wekeni utaratibu wenu, wafanyabiashara watoke barabarani waje hapa. Yaani mimi tuanze kuhangaika hapa kwamba watu wamejaa wamefurika, lakini sio tuanze kujadiliana tena hapa kwamba watu bado wako barabarani, wengine mnakuwa hawatendei haki hao ambao wamekuja hapa kufanya biashara. Tumeshasema maelekezo ni kwamba hakuna kufanya biashara kando kando ya barabara. Ni maeneo hatarishi, lakini pia ni kinyume cha sheria na utaratibu. TANROADS wana sheria zao, TARURA wana sheria zao, lakini kuna maeneo ambayo tayari tumeshaweka kwa ajili ya wafanyabiashara wetu wadogo dogo kufanya nini? Biashara. Na hapa tulipofika mara ya mwisho mlisema changamoto kubwa ni nini? Semeni wenyewe. Maji na tumefanya tujafanya? Mtupige basi makofi na sisi. Lakini sasa haya madogo madogo yaliyobakia ya madaladala kuja hapa, jamani, jeshi la polisi mpo, fanyeni enforcement. Wafanyabiashara kuja hapa, dawati la uchumi ambao mnaratibu zoezi la machinga mpo. Sio mpokee tu, mtekeleze, mhakikishe watu wanakuja hapa. Na nikija siku nyingine nataka nikute hapa watu wamejaa. Haya masoko na magenge yote ambayo sio rasmi yaishe leo.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.